Za Orma na Pokomo huko Tana River zimeamua kuzima uhasama wao wa jadi na kuishi kwa amani. Hii ni baada ya wazee kutoka jamii hizo mbili sasa kufanya tambiko kulingana na desturi zao, haswa utamaduni wao. Wakazi kutoka pande hizo mbili sasa wanatakiwa kuoana kama njia moja ya kuleta mtagusano, upendo na amani baina yao. Huyu hapa Kevin Mutai sasa akitupa maelezo zaidi.
Wazee pamoja na viongozi kutoka jamii tanzu za Orma na Pokomo waliandaa tambiko hili eneo la Kilelengwani huko Tana Delta. Walijitawadha na kuondoa nuksi ya machafuko baina yao, wakishinikiza kuweko kwa amani kati ya jamii hizo. Kisha ngoma za kitamaduni zikapigwa, wote wakiitikia wito wa kuweka amani na uwiano na kuondoa uhasama.
Amani ni kitu very expensive. Vile leo tumefanya hapa tambiko, tumeosha mkono. Naona ndugu yangu Amebuta alikuwa anakataa kuosha, nikaambia lazima uoshe, lakini tunataka kulima mbegu ya amani.
Walishinikiza wenyeji kuoana kama mojawapo wa njia ya kuwaleta pamoja, huku pia wakipendekeza kutemwa kwa dhana potofu za kimila ambazo huchangia uhasama.
Elena mama yake na wandugu zake familia karibu watu 8 wameuawa Riketa. Na wakati hiyo yeye hakuangalia, akasema amani ndio muhimu, akaoa msichana kutoka shirikisho.
Wacha Kenya nzima ione, tunataka watu wa West Pokot, tunataka watu wa Turkana, tunataka watu wa Rift Valley waone Tana River imeonyesha mfano wa kujitafutia amani wenyewe bila serikali kujileta.
Kijiji cha Kilelengwani kilishuhudia machafuko makali mwaka 2012 ambapo watu zaidi ya 100 wakiwemo maafisa wa polisi waliuawa katika mashambulizi kati ya jamii hizo. Inasemekana hadi wa leo baadhi ya mili na hata silaha za maafisa hao hazijapatikana. Ghasia hizo zilisababisha wakazi kutoaminiana, ila sasa wameamua kuzika dhiki hiyo kwenye kaburi la sahau na kuleta faraja kati ya Waorma na Wapokomo.
Maendeleo hayawezi kufanyika mahali ambapo kuwa hakuna amani. Kuna matatizo ya umaskini, matatizo ya elimu, watoto hawasomi. Hayo yote yanaweza kufanyika ikiwa tuko na amani.
Sasa wameapa kuishi kwa amani na kushirikiana ili kufanikisha azma zao kama jamii moja. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.